Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amewataka wakandarasi wanaojenga barabara ya Mankanka Mtambaswala wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara kujenga barabara hiyo kwa kiwango kinachotakiwa na kukamilisha ujenzi wa barabara hiyo ifikapo mwezi Agosti mwaka huu. Mwandishi wetu tena Adam Malima kutoka Nanyumbu mkoani Mtwara ameandaa taarifa zaidi.
Mwezi Januari mwaka huu, Profesa Makame Mbarawa alitembelea barabara hii ya Mankanka Mtambaswala yenye urefu wa kilomita 65.5 inayojengwa kwa kiwango cha lami na mkandarasi Sichuan Road and Bridge Group, ambapo hakuridhika na kiwango cha ujenzi, hali ambayo ikamlazimu kumtaka mkandarasi huyo kujenga kwa kiwango kinachotakiwa. Katika ziara hii, Profesa Mbarawa amesema ameridhika na kiwango cha ujenzi unaoendelea na kumtaka mkandarasi kuhakikisha anakabidhi barabara hii mwezi Agosti mwaka huu.
Nilikuwepo hapa mwezi wa Januari. Wakati tulipokuwepo hapa mwezi wa Januari, hali ya ujenzi ilikuwa hairidhishi kabisa, na tukatoa maelekezo kwa mkandarasi. So ninaomba tu wenzangu tuendelee kusimamia kwa karibu kuhakikisha kwamba barabara hii inamalizika kama tulivyokubaliana, kama tumekubaliana August mwisho imalizike, na sio tu imalizike, imalizike kwa viwango tulivyokubaliana.
Kaimu meneja wa wakala barabara TANROADS mkoa wa Mtwara Dr. John amesema pamoja na kukamilisha barabara hiyo, barabara ya Mtwara Tandahimba Newala na Masasi imetengewa kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 21 ambazo zitaanza kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami.
Kwa mfano barabara ya Mtwara Tandahimba Newala Masasi mwaka huu wa fedha 16 17 zimetengwa bilioni 21.25. Kwa hiyo tunategemea nayo itajengwa kwa kiwango cha lami zile kilomita 50 za mwanzo.
Kutoka katika kata hii ya Lumesule ambayo ni mpakani kufika mpaka makao makuu ya wilaya ilikuwa inachukua zaidi ya masaa 2 ukiwa barabarani, lakini sasa hivi ni mwendo wa dakika 40, 45, 40.
Ni ziara ya Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa ya kutembelea barabara ya Mankanka hadi Mtambaswala yenye urefu wa kilomita 65.5 ambaye amejiridhisha na ujenzi unaoendelea na kuahidi kuwa mwezi Agosti mwaka huu barabara hii itakamilika. Kutoka Mankanka wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.